Mzee unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaishi wapi mzee? Eh? Mbagala. Ni mara yako ngapi kufika? Ndio leo. Na unafanya kazi gani mzee? Ujasiriamali.
Ndio.
Mbona naona kuna giza nene kwenye ujasiriamali wako.
Hiyo ni kweli.
Kuna mambo magumu sana hayaendi, unayapitia. Uliwahi kupata ajali?
Ndio.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana kati ya mwezi wa 11 hivi.
Ilikuwa ni ajali ya nini?
Niligongwa na gari kwa na boda boda.
Ulikuwa na boda boda. Uliumia sana?
Nilikaa nyumbani kwa kipindi kirefu kidogo.
Baada ya kupata ajali ulichukua hatua gani?
Sio maisha yetu ya Kiswahili bwana, ilibidi tu hivyo ndio hivyo.
Ulienda kwa mganga?
Hapana.
Au kwenda kwa mganga?
Sikwenda.
Ulimuomba Mungu?
Ndio.
Sasa naona bado ile alama ya ajali bado ipo. Unajua kama bado kuna ajali inakutafuta? Na hii ya sasa hivi ikitokea wanasema huwezi kupona.
Ndio. Ndio.
Tufanyeje? Tukuache itokee au tushughulike nayo?
Shughulika nayo.
Eh?
Shughulika nayo.
Tushughulike nayo.
Ndio.
Ile bodaboda iko wapi?
Iko hapo nje.
Iko hapo nje?
Ndio.
Hebu ingiza hiyo bodaboda ndani.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes.
Uko tayari tumtoe kwenye vifungo sugu?
Tuko tayari.
Vifungo sugu vya ajali, uko tayari atoke?
Tuko tayari.
Anapotoka yeye na wewe utatoka katika jina la Yesu.
Amina Baba.
Hebu sema lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Shetani utake usitake.
Shetani utake usitake.
Lazima nitoke.
Lazima nitoke.
Katika kifungo sugu.
Katika kifungo sugu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Simama kidogo, simama, nataka tuombe. Wakati anaingiza hiyo boda boda, nataka tuombe hapa. Kuna vitu nataka nivishughulikie. Unaniruhusu? Unaniruhusu nivishughulikie?
Tunakuruhusu Baba. Tuko tayari.
Hebu sema pepo aliyotumwa kumsababishia ajali baba huyu, kuanzia sasa tunamkamata na kumweka chini kwa jina la Yesu.
Pepo aliyotumwa kumsababishia ajali baba huyu, kuanzia sasa tunamkamata na kumweka chini kwa jina la Yesu.
Haya, kamata mweke chini sasa. Funga hiyo roho ya ajali juu yake, haitampata tena. Kamata kwa jina la Yesu. Kamata na kushusha chini.
Kwa jina la Yesu.
Shusha, shusha, shusha.
Kwa jina
Shusha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Endelea kushusha mahali ulipo, kamata mahali popote walipoinua viumbe vyao kwa ajili ya kupambana kusababisha ajali. Kamata pande zote, vishushe chini. Kamata kwa jina la Yesu. Mahali popote.
Amen. Shangilia Yesu. Shangilia tena Yesu kwa makofi.
Amen.
Ulikuwa unatembea na jeneza. Ulikuwa unatembea na jeneza. Mshukuru sana Yesu kwa huyu aliyekuleta hapa. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi kuja hapa?
Ndio leo mara ya kwanza.
Ndio leo. Inua hicho kiti. Umeona huyo jamaa? Cha kwako? Eh? Sio cha kwako. Hicho ndio kilikuwa kinataka kije kikuue hicho.
Kanisa, makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina.
Chapia Yesu makofi.